Hey guys, hope mko poa, hope mko fiti. Mimi siko fiti, siko fiti, siko fiti. Drama haziishi kwa familia yetu. Drama zimekataa kukataa kutoka kwa familia yetu. Sijui ni pepo gani amekataa kutoka kwa familia yetu, huyo amekwamilia. Guys, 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 sijui nianzie wapi? Nianzie wapi kueleza? Sijui nianzie wapi na nimalizie wapi. Hii ndio kitu mimi nashindwa kabisa, nianzie wapi na nimalizie wapi. Imekuwa jana. Jana bro alitoka, kuna biashara zenye bro anaendelesha za hapa na pale. So jana akafanya nini? Mimi unajua niko saizi kwa kuzo. Niko kwa kuzo juu mimi ndio namtekea. So jana alitoka job yake imekuwa late kabisa na akaniambia aje, but actually anakuanga na kifungu yangu ya nyumba. Akaniambia bro, mimi nafanya nini? Leo napitia kwako kwenda kufanya nini? Leo nitalala kwako juu sitaki nifike huko kwangu juu huenda naweza fanyiwa kitu kibaya kwa barabara. Na nikamuuliza bro, aje sasa? Na si request hata kama ni Bolt basi uende tu kwa nyumba basi nini na nini. Akasema juu mimi hiyo time sikuwa napiga kilangi kwa napiga kama yeye ako na kifungu yangu, ana ako na kifungu yangu pia. Sijui mimi sasa nilikuwa na like kutoka kwa kuzo imekuwa kitu around saa 4 saa 5 za usiku. Tena nifike mpaka hadi kwangu ni mbali kabisa. Unaona? Sasa nikamwambia bro, sawa basi fanya aje wewe ufunge mlango. Fanya aje? Hata actually nilifanya kupigia mtu mwenye alikuwa hapo hivyo. Nikafanya kumpigia simu, nikamwambia mfungulie gate juu hakuwa na kifungu ya gate. Sasa bro alilala kwangu. So hiyo masenye bro amerudi kwa nyumba. Hiyo time ndio amenipigia simu akaniambia bro, unajua nini? Mimi life yangu imefika mwisho. Namuuliza like bro, mbona? Mwanaume analia tu. Namuuliza bro, mbona unasema hii kitu yenye unasema ati maisha yako imefika mwisho? Eti mimi bro, sijui nini inaendelea kwa maisha. Mara sijui nini. Imefika point pia anaanza tena kuniblame ati mara mimi ndio nilete hizi issues zote. Mama mimi bro, si mimi I think stories za Sally tulimaliza. Mbona unasema ati mara mimi ndio nilete hizi issue? Anasema bro, mimi jana nililala kwako na sijui nini. Nimerudi kwa nyumba napata nyumba yangu iko vacant. Kila kitu imeibiwa. Mimi hapa hata pia mimi nimeikosa tu nguvu. Nikashinda nitaongea nini? Nikashinda nitafanya nini? Nimetoka kwa kuibiwa gari. Nyumba yake yenye amekuwa si yenye alichukua juzi. Hii yenye Sally walikuwa naishi na Sally na mtoi. Ameenda. Sijui kama ashawafanyia video amewapostia juu mimi na update tunawapatia, yani kulingana venye maisha yetu iko. Maisha yetu iko on trouble. Ameibiwa vitu zote kwa nyumba. Bro sasa yani sasa tuseme like ameshakuwa zero akon yani wa yani mimi hata nashindwa tu yani niongee nini hata yani yani niko tu katikati tu yani nashindwa tu niseme juu sasa hii kitu sasa venye inaenda like hata pasa mmoja wetu atauliwa. Sasa penye hii story penye inafika hata mmoja wetu atauliwa. Mimi naweza sema sasa penye hii story imefika wenye wali cause hii issue yote ni Sally. Hii issue yote ni Sally. Juu Sally alisema hajachoka bado atahakikisha bro amefilisika. Na mimi bro nilikwambia tu Sally venye ulikuwa umemshika umemweka ndani. Hata venye alikuwa na connection na polisi akatoka ndani. Mungeshika Sally mtafute venye mnaweza mfungie Sally abaki huko ndani. Sasa ona hizi ni issues zingine zimetokea, bado tuko na issues za kuuzo. Ndio at least tumeanza kupigana nazo, zinaenda zikipungua juu tumeanza kupata support kutoka kwa wase, tena zako ndio hizi zimetokea. Mimi bro sasa mimi naona hapa basi fikiria venye utafanya. Kwa sababu hakuna mtu mwingine amefanya hapa kitu. Huyu ni huyu kiboya anaitwa na Richie ama ndio Richie. Huyu ni Richie na Sally, hizi story zote ni zao. Wao ndio wamekuibia vitu kwa nyumba bro, mimi sitakudanganya. Hao ndio wamekufanyia hizi story zote. Kama walikuibia gari, sasa nyumba ndio watashinda kuja kuvunja waibe. Na alikuwa na details zote. Kwa hiyo nini walikuwa wanamjua? Hizo area walikuwa wanamjua. Akisema kama mlikuwa mnahama, Vitu zimeenda. Hiyo nyumba haijakuwa na vitu chache. Zimeenda. Hii ni story yote ya Richie na Sally. Sasa kudanganya bro. Hii story yote na Richie na Sally. Hapa hata hakuna cha kusema tu ushike Richie na Sally uweke ndani. Fikiria kitu utafanya. Fikiria kitu utafanya. Sasa hapa hata tuache kutumia sasa uroho wa binadamu pia. Fikiria kitu yenye utafanya. Tupatane pia mbele. Juu pia mimi hizi story pia zimekuwa wazi. Bro, fikiria kitu utafanya sasa.